Tena Allah subhanahu wa ta'ala, khudhil afwa wa amur bil ma'rufi wa a'rid 'anil jahilina. Khudhil afwa, matatu hayo, shikamana na kusamehe. Khudhil afwa, shikamana na kusamehe. Ukikosewa, kazi yako ambayo Mungu anakupa ni kusamehe. Umetendwa makosa, wewe samehe, sio kulipiza lipiza tu. Umeshika jambo la kushikamana nalo wewe ni afwa. La kwanza ni amri min Allahi subhanahu wa ta'ala, halafu waamur bil ma'ruf, bil urfi, waamur bil urfi, agiza mema yatendeke. Wewe samehe, lakini ukishasamehe, ukishashikama na msamaha, agiza mema yatengenezwe. Urf ndilo jambo la kuagiza, sawa? Hiyo urfi uiagize, halafu wa a'ridhi anil jahilina, wasamehe wajinga, yani wapuuze. Ardhi anil jahilina, puuza wajinga. Wajinga ambao hawajui, maanake si lazima kuwa wewe hajui ndio mtu awe mjinga. Kule kulijua hili baya ukalifanya pia ni ujinga. Usije ukasema mjinga kwa kuwa hadi mpaka awe hajui kama hili baya. Vile ukimuona jambo analijua hili ni baya, la hasara, litaniangamiza, basi ujue analifanya, huo ni ujinga. Sasa wa a'ridhi anil jahilina, puuza, apuuze kabisa wajinga. Wajinga watafanya mengi ya kukuudhi, wajinga watafanya mengi ya kukudhulumu, kukusingizia, kukutuhumu, lakini wewe usiwe na hasira. A'rid, waachile mbali, isipokuwa wewe khudhil afwa wa amru bil urfi, msamaha, amrisha mema, lakini wajinga waache. Usiende kuingia katikati kwa ajili ya kuwa wewe unataka kulipiza tu, mimi mazali wamenifanyia ujinga huu na mimi lazima nifanye. Hapana.